Usitumie maandiko matakatifu kujipotosha au kuwaonea watu. Kumekuwa na kawaida katika mahusiano watu kutumia maandiko ya vitabu vya dini au misemo maarufu katika kuendeleza uzinifu katika mahusiano. Watu wote wa kike na wa kiume huwa wanatumia maneno haya kama chachu ya kuzini. Kwa mfano, mwanaume kaumbiwa tamaa, hata katika vitabu vya dini imeandikwa. Kauli hii inawafanya wanawake kukosa sauti mbele za wanaume zao. Hata mwanaume huendelea kufanya uzinifu kwa madai kuwa tumeumbiwa tamaa, kitu ambacho sio kweli. Kuna baadhi ya wanawake wamekata tamaa katika mahusiano kiasi cha kwamba akisikia mume wake anatoka nje ya ndoa hasemi kitu zaidi ya kurudia huu msemo, mwache bwana, atarudi tu akimaliza, maana wanaume wameumbiwa tamaa ya mwili, hawezi kuridhika. Kiuhalisia, mtu anayeendekeza ngono na mtu anayekuwa na wanawake wengi, huyu ni tamaa zake tu za kimwili, na sio kwamba ni wanaume wote. Kuna wanaume wametulia katika ndoa zao, kwani hao sio wanaume kama wanaume wengine walioumbiwa hizo tamaa? Msemo wa pili, wanawake ni viumbe dhaifu. Toka enzi za mababu zetu mpaka sasa, wanawake huwa hawaaminiwi sana na ngumu kumlinganisha na mwanaume. Udhaifu wa mwanamke unachukuliwa katika mambo mengi kama vile kukosa msimamo katika mahusiano, kukosa maamuzi binafsi mpaka asaidiwe na mwanaume au mwanamke mwenzake, anahofia kuharibu kazi kisa akikataa. Katika dunia ya leo, kuna wanawake ambao wanafanya vizuri kuanzia darasani, kazini hadi kwenye biashara zao kuliko hata hao wanaume. Pia kuna familia ambazo mama ndo kichwa cha familia, yani kusomesha na kulisha ni juu yake, baba anaringia tu suruali. Msemo wa tatu, wanaume na wanawake wote ni mbwa. Hii inamaanisha kuwa wana tabia mbaya zinazofanana. Binafsi hii kauli siipendi kabisa. Kuna wanaume mashoga na kuna wanawake wasagaji, lakini wengine huko hawapo. Kwa nini useme wote sawa? Kuna wanaume na wanawake wenye hofu ya Mungu. Kwenye nyumba za ibada wanaenda bila kukosa. Sasa kwa nini ulinganishe na wale wanaoshinda kwenye kumbi za anasa? Kuna wanawake wanaokula na kuvaa vizuri kwa jasho lao. Sasa kwa nini uwalinganishe na wale wanaotumia miili yao kupata pesa, ama na wale wanaoshinda vijiweni kupiga umbea? Sio kweli kuwa wanawake wote wanapenda pesa. Wapo wenye pesa zao ila wanatafuta upendo wa dhati. Na pia kuna wanaume wanaojituma ili kulisha familia zao, japo kuna wengine huvaa milegezo kwa kuvutia mashuga mami. Hatuko sawa na hatuwezi kuwa sawa, kwa sababu kila mmoja amekuzwa na kulelewa tofauti. Aliyekukosea na kukuumiza ni mtu mmoja au wawili. Haina haja ya kuwahukumu hata usiowafahamu, kisa tu sababu ya chuki na hasira zako. Jamani, jamani, naomba tuache hizi tabia, tuelimike, tuwe watu wa tofauti. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba tuishie hapa.